Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Hiyo coming together ilikuwa inafanyika sana zamani, kina AY walikuwa wanaweza kufanya, umeelewa, ilikuwa inawezekana.
Yeah. Kina Prof nini? Yeah.
Sasa hivi imekuwa sio kivile, na nilikuwa nazungumzia hapa kuhusu Khaligraph Jones. Amekuwa akitajwa kwenye nominations za tuzo za Afrika na amekuwa akienda kule akifanya poa sana. Lakini sisi Kenya, amini kwa upande wa Tanzania imekuwa kama kitu kigumu sana. Tunakwama wapi kwa experience?
Kwanza nirekebishe watu, Swahili haina chochote na watu kukosa kwenda na kukosa kubaki. Swahili kama lugha, kwa sababu Swahili ni lugha kubwa ya Afrika, unaona, ambayo Swahili ina sound kama kwanza language is culture. So Swahili yenyewe inakaa kama basic strategy ya when unique, unaona. So Kali kurap kizungu ama kuchanganya ndo amefika kule. Mimi nadhani strategy yake na goals zake zilikuwa tofauti kabisa na watu wengine, ushaona. But in between naweza sema kwamba watu hawakwami. Nadhani Africa right now inafunguka, unaona. Sema tu labda kwengine inafunguka polepole, kwengine inafunguka kwa ukubwa zaidi. Ila kizuri ni kwamba ni sisi tuweze kujikitisha kwenye soko letu. Kwa mfano, we have brothers and sisters ambao wanatumia Swahili nje ya Afrika. Wao wanapaswa kuwa kivutio cha sisi kwenda kule ama kuweza intervibe na vitu kama vile vya kule nje.
Kuinteract na nini, yeah.
Yeah. Lakini sasa wao pia wanaekaga kizuizi tofauti na wa Nigeria. Wa Nigeria kwanza wako wengi. Pili, wa Nigeria wanapeana shavu, wanabebana vizuri. Sisi Mbongo ama Mkenya ambaye yuko nje anatamani sana uje aseme kwamba alikuhost ama alifanya nini na nini kwa ajili yako. So it's more than kujipatia kifua, unaona?
Ndio, nilikuwa naye bwa mdogo.
So nadhani ama alilala tu sitting room yangu tu.
Yeah.
Ana lolote ule sahi, unaona? So mimi nadhani hiyo tukiacha hiyo umimi tukiupunguza tunaweza fika mbali. Lakini kizuri kikubwa pia nadhani ni pia sisi tulikwama na sound fulani. Kwa mfano, leo nilikuwa na Jinako, nilikuwa namwambia the same thing. Waona kama Wasauzi wana experiment ama piano, wanafanya vitu vyao na rap ndani yake. Ushaona? Ndugu zetu wa Nigeria, watu kama kina Falz, unajua MI, sijui Olamide unaweza msikia kwenye Afro beats ama pop sijui, na anapita bars vizuri. Sijui Ghana pia kina Sarkodie, si kwamba ni wachanaji wakali kuliko sijui Kenya kina K4K Force ama kuliko kina Nikki Mbishi. No, the only thing ni kwamba wamejua kwamba we need sound. East Africa tulikaa muda mrefu sana kwenye boom kuba, muda mrefu sana.
Yeah.
Kuanzia the WWA, HBCs, Jimmy Gathu, Hardstone kwa Kishaka nini, tulikaa sana kwenye sound moja kwa muda mrefu.